Safari yangu natembea na wewe Bwana, u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Mapema ya Agosti 14, 2024, MwAnA kwetu alikutana na taarifa ya simanzi juu ya kifo cha askofu mstaafu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Mzee Joseph Mathayo Jali, kilichotokea katika hospitali ya Rabinsia jijini Dar es Salaam. Taarifa hii ya msiba huo ilitolewa na Askofu Dr. Msafiri Mbilu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Taarifa hii ilipotoka ilimsikitisha na kumkumbusha MwAnA kwetu mambo kadhaa, maana alikuwa anamfahamu Baba Askofu Jali kwa kipindi cha karibu miaka 20. Kwa hakika MwAnA kwetu aliposikia taarifa hiyo alikumbuka mengi, na hata kuyatayarisha makala haya ilikuwa ngumu kujua anaanzia wapi na kumalizia wapi.
Bwana asifiwe. Sisi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Lushoto, mkoa wa Tanga, tumeguswa na kusikitishwa sana na msiba huu wa kuondokewa na baba yetu, Baba Askofu mstaafu Mzee Joseph Jali. Baba huyu amekuwa ni baba wa wengi. Baba huyu ametumika kwa namna mbalimbali katika kuwepo kwake katika dayosisi hii. Neno la Mungu linatuambia kila aishie na kuniamini ajapokufa atakuwa anaishi. Matendo ya baba yetu yatakuwa yanaishi. KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, tunapoleta salamu hizi tunaunganisha na fungu moja la wimbo, kwa sababu dayosisi hii ni ya uimbaji na sisi tunaunganishwa katika uimbaji huo. Kuna wimbo uliotungwa karne ya 17 na mtunzi anayeitwa Gerhard Neumark ambao hatuimbi mara nyingi, namba 358, anayemtumaini Mungu siku zote kwa moyo mkuu.
Anayemtumaini Mungu siku zote kwa moyo mkuu, ataona maajabu zikija shida na msiba. Anayemngojea Mungu amejenga juu ya mwamba. Tukisumbuka mchana kutwa sababu ya shida wetu, nikilia usiku kucha sababu ya msiba wetu ni bure.
Baadaye MwAnA kwetu aliona ni hekima kuanza na ujio wa wamishonari wa Kilutheri Tanganyika, ambapo ukoo wa Jali ni miongoni mwa Wakristo waliowapokea wamishonari hao na kufanya nao kazi ya kueneza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Jumuiya ya Wamishonari wa Berlin ya tatu ambayo pia inajulikana kama Jumuiya ya Wamishonari wa Kiinjili kwa Afrika Mashariki EMS ilikuwa ya kwanza kutuma wamishonari wa Kilutheri kutoka Ujerumani, ambapo walipanda mbegu ambayo hatimaye iliunda kanisa la Kiinjili la Kilutheri nchini Tanzania. Kituo chao cha kwanza cha kimisionari kilifunguliwa Kigamboni jijini Dar es Salaam mwaka 1887. Timu ya pili, yani Berlin namba 1, pia ilitoka Ujerumani. Waliingia Tanganyika kutoka Afrika ya Kusini na kukaa na nyanda za juu kusini na kufungua kituo chao cha kwanza cha wamisionari mwaka 1891 pale Ipagika au Pipagika Wange Mashoe, katika eneo ambalo baadaye ilikuja kuwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Mnamo mwaka 1891 Berlin ya tatu ilibadilisha jukumu lake na kuwa misheni ya Betheli na kuishi Tanga, ambapo ilianzisha kituo cha misheni huko Mbuyukenda. Msikilizaji wangu, naomba nirudie maneno haya. Mnamo mwaka 1890 Berlin ya tatu ilibadilisha jukumu lake na kuwa misheni ya Betheli na kuishi Tanga, ambapo ilianzisha kituo cha misheni huko Mbuyukenda. Mwaka 1910 wamishonari walifungua kituo cha misheni huko Bukoba, mkoa wa Kagera, walipokuwa wakipanga kwa Rwanda. Jumuiya ya tatu ya misheni iliyofanya kazi nchini Tanzania ilikuwa jumuiya ya misheni ya Leipzig, tena kutoka Ujerumani. Jumuiya hii iliingia nchini mwaka 1893 na kufungua kituo chake cha kwanza Kidia Old Moshi mkoani Kilimanjaro. Shughuli hii ya utume iliendelea kuzaa matunda licha ya kukatizwa na vita vya Wahehe Wajerumani mwaka 1891, vita vya Majimaji vya mwaka 1905 hadi mwaka 1906 na vita vya kwanza vya dunia mwaka 1914 hadi mwaka 1918 na baadaye vita vya pili vya dunia mwaka 1939 hadi mwaka 1945. Msikilizaji wangu, uundaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanganyika kufikia mwaka 1938 kulikuwa na makanisa 7 katika Tanganyika kama nchi hiyo ilivyojulikana wakati huo. Mwaka 1938 makanisa yaliunda shirikisho lililojulikana kama Shirikisho la Makanisa ya Kilutheri la Tanganyika. Juni 19 mwaka 1963 makanisa haya 7 yakawa chini ya mwavuli wa shirikisho. Yaliunganishwa na kuwa sinodi ya majimbo ya kanisa moja lililojulikana kwa jina la Kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Tanganyika. Mwaka uliofuata muungano wa Zanzibar ulileta mabadiliko ya jina la taifa na kuwa Tanzania, ambapo ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Huu ulileta mabadiliko na jina kuwa Tanzania kama nilivyosema. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri likabadilisha jina na kuitwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Tanzania. Msikilizaji wangu, na kuomba yakumbuke sana maelezo haya ambayo awali niliyarudia mara mbili. Mwaka 1890 Berlin ya tatu ilibadilisha jukumu lake na kuwa misheni ya Betheli na kuishi Tanga, ambapo ilianzisha kituo cha misheni huko Mbuyukenda. Mbuyukenda, yaani mbuyu wa tisa, ndiyo ulioweza kuzaa mbegu ya kueneza Ukristo wa Kilutheri ukanda wa Tanga na kuvuka mbuga hadi huko Kilimanjaro. Hawa wamishonari ndio waliofikisha Ukristo hadi huko Tamota Korogwe vijijini alipozaliwa Joseph Matayo Jali ambaye baadaye akaja kuwa askofu. Ukifuatilia historia vizuri, hata marehemu Baba Askofu Sebastian Kolowa na yeye ni mzao wa watoto wale wa Wakristo wa kwanza baada ya ujio wa wamishonari hao, ambapo Sebastian Kolowa alikuja kuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Tanzania. Kwa mujibu wa maelezo ambayo Mwanakwetu aliyakusanya wakati wa uhai wa Baba Askofu mstaafu Joseph Matayo Jali, alisema maneno haya: Baba yake Mathayo Jali alikuwa miongoni mwa wainjilisti wa kwanza wakati wa ujio wa mishonari walioitangaza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wamishonari hao walisafiri na baba yake maeneo mengi ya Kenya na Tanzania ya sasa, na kwa eneo kubwa la Tanzania walitangaza Injili ilipo Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya sasa. Baba Askofu Jali alisema kuwa baba yake alioa akiwa katika majukumu hayo na kuzaliwa yeye na ndugu zake kadhaa, akisema kuwa wote hao walipata elimu vizuri, wakaja kuwa walimu, madaktari na taaluma nyingine kadhaa, na walipata kazi kadhaa baada ya uhuru wa Tanganyika. Katika kutangaza Injili, kazi hii ilihitaji mtu awe na uwezo mkubwa wa uelewa wa lugha na nguvu ya mwili, ambapo baba yake Baba Askofu Jali, ambao Mzee Mathayo Jali alikuwa nayo. Kwa hiyo wamishonari walimpenda sana baba yake. Walitembea umbali mrefu kwa miguu, wakipita nyumba kwa nyumba, pori kwa pori, kwa wapagani majumbani mwao. Hao wapagani wakati huo tangu asubuhi hadi jioni walikuwa mashambani mwao, wengine wakilima na wengine wakiwinda, na warudi majumbani mwao usiku. Mara baada ya wapagani kurudi kulima na kuwinda, je, waeneza Ukristo wanatembeaje usiku kiza kuwazungukia hao wapagani ambao walikuwa wakikaa umbali mrefu? Kwa hiyo walikuwa na vibatari na mienge ya moto ambayo iliwasaidia kumulika njia. Vifaa hivyo vilitumika kumulika njia na kufukuza wanyama wakali kwa njiani nyakati hizo. Wakristo wa kwanza mara zote walimuona baba yake Baba Askofu Jali, yani Mathayo Jali, akiwa na kibatari hicho cha kuwamulikia wazungu njia. Kibatari hicho kwa Kisambaa kinaitwa jali. Hivyo Wakristo wa kwanza wakawa hata wakikutana na baba yake huyo Baba Askofu Jali wanamuita yule mbeba kibatari, yani mbeba jali, na hilo likawa jina lake. Na hata Baba Askofu Jali na ndugu zake walipoandikishwa darasa la kwanza, jina lao lile la asili lilipotea na jina lililobaki likawa maarufu ni jina la Jali, ambalo linazaliwa kutokana na ujio wa Wakristo na uenezaji wa Injili katika eneo hilo. Mwanakwetu upo? Kwa hakika Mwanakwetu tangu msiba huu utokee hajawasiliana na Baba Askofu Dr. Msafiri Mbilu kumpa pole ya msiba huo mkubwa. Bali kwa makala haya ya Buriani, Mwanakwetu anatoa pole hiyo kwa Baba Askofu Dr. Msafiri Mbilu, pole kwa familia ya Askofu mstaafu Joseph Jali, na pia Mwanakwetu anatoa pole kwa Wakristo wote wa dayosisi hii na kanisa zima la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Buriani Askofu mstaafu Joseph Jali. Jina langu ni Adeladius Makwega. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amin.